Ni nini? Nimesoma pia. Ulienda kusoma nje? Ulienda Cambridge, Birmingham, Mzumbe au shule huko Amerika? Yaani kusoma Kayumba ndo unasema ulienda shule? College of Education. Eh, nayo ni shule hiyo. Naelewa mama yangu ni mwalimu pia. Mama yetu, hebu toka na simu nyingi za kupiga. Ada akachukua nguo ili alale kitandani. Toba alifoka kishenzian, akamkataza kulala kwenye kitanda chake. Akamtaka kama vipi alale chini, maana hawezi kulalia kitanda chake. Ada hakuwa na namna, akatandika chini ili alale. Adaeze muda wote akawa anafanya makusudi tu, anazichezesha nyama. Mwana akiziona hizi nyama akili inahama kabisa, anajikuta mgumu, lakini kwenye nyama sasa anainika kishenzian. Leo mama ndo anaondoka hapa nyumbani, akamwambia anapaswa mheshimu Adeze na hawapasi kugombana pia, lakini pia akawasisitiza sana walale kwenye chumba kimoja, hawapasi kutengana. Kisha mama akawa amesepa. Baada ya mama kuondoka, mida fulani Adeze akaja kuchukua nguo za mchizi akazifue, lakini Toba akagoma. Chochote utakachokifanya nishakwambia siwezi kukupenda mimi. Hebu jiangalie alafu niangalie na mimi, tunaendana. Wewe ni wa kijijini tu, mimi hapana, mimi. Ada akakasirika akatupa nguo kule, fua mwenyewe sasa. Kisha akawa amesepa. Adeze akaandaa chakula kwa ajili ya mchizi. Toba alipotoka tu hakutaka kula chakula cha bibie kabisa. Najua una njaa. Na nikasema na njaa, mimi sina njaa hapa. Halafu kwa sababu mama ameondoka, kachukue kila kilicho chako chumbani kwangu uende chumba cha wageni. Usiku ulipofika, Adeze akaja kuchukua vitu vyake vyote, kisha kahamia chumba cha wageni. Hakuna namna tena hapa, lazima lale huko tu. Akiwa hapa, mara akasikia sahani zinalia jikoni, ikabidi atoka kaangalia kuna nini huko. Kumbe Tobe njaa imemkamata kishenzian, akaanza kula chakula alichokataa kukila. Adeza akamfuma hapa ise, noma sana mtu wangu. Kwa hiyo unakula chakula cha mwanamke wa kijijini? Nilikuwa naonja tu. Ada akajaribu kumzuia pale na nini, lakini mwana kutaka, akaendelea kukikandamiza tu. Usiku Adeza akiwa amelala, akapigiwa simu na mama yake Tobe. Mama akamuuliza anaendeleaje, akasema yuko vizuri tu kwa sasa. Kisha mama akaomba ongee na Tobe, maana anajua analala chumba kimoja. Adeza akasema Tobe ameenda chooni, akitoka tu ataongea naye. Amedanganya ili mama aamini kabisa hadi hivi sasa bado analala chumba kimoja ise, lakini kiuhalisia kila mmoja yuko chumba chake. Adeza akawa anampita Tobe bila hata salamu. Hiki ni nini sasa? Au mimi ni mdogo wako unataka nikusalimie? Nilijua upendi kusalimiwa na msichana wa kijijini. Mimi sijali, hainiongezei kitu wala ipunguzi, lakini umenisimamisha kwa sababu ya salamu. Upo kwenye nyumba yangu, ulipaswa kuniheshimu tu. Toba akasema kuna rafiki yake wa karibu sana anakuja hapa, hataki Adeza ampe ugonjwa wa moyo, anapaswa amheshimu na amwambie ukweli kuwa yeye ni house girl tu hapa, hana kitu kingine cha kufanya. Huo ni ukweli wako, ni wa kwetu wote. Pale pale Emeka kafika. Hawa ni washikaji wa muda mrefu sana isee. Emeka alipomwona Adeze tu akavutiwa naye kishenzi, unaambiwa. Basi sifa zikawa nyingi sana hapa na nini. Mwisho Toba akamfukuza sebleni Adeze. Noma sana mtu wangu. Baada ya muda Emeka akamfuata Adeze jikoni, wakaanza kujitambulisha upya tena. Naitwa Emeka, unaweza kuniita Eme. Mimi naitwa Adeze, unaweza kuniita Ada. Hiki kitu hakukipenda kabisa Tobe. Nini maana yake sasa? Jina lako ni Adeze, hiyo Ada imetoka wapi? Halafu acha kujitambulisha mara mbili mbili, pambana na jiko huko. Wewe ni mkuu wa idara ya upishi, endelea na upishi sawa. Una panic nini sasa? Acha nimjue rafiki yako. Nani rafiki yake? Huyo ni house girl. Utambulisho ukaendelea pale. Adeze akasema yuko single. Yaani umebadili jina lako kutoka Ada hadi kuwa single. Namwambia niko single. Na nikakuuliza toka hapa. Mshikaji kama ameanza kupata wivu hivi. Adeze akaendelea kufanya makusudi tu hapa. Sasa wakati wa msosi Adeze akawa anamzingatia sana Emeka. Toba anapata hasira kishenzi yani. Hajui hata kwa nini ameanza kuchukia. Mara Adeze amuinamie Tobe, mwamba anakuwa mkali kishenzi yani. Adeze yeye anamjali Emeka tu. Hebu toka hapa. Adeze alicheka kishenzi yani, kamweza mchizi, dawa yake ndo hii hii sasa. Kwa hiyo atakomaa naye hapa hapa. Baada ya muda Emeka ikabidi